Kuna ujenzi mkubwa sana hapa wa soko la kisasa la samaki, na ili mwenyekiti, na kuomba unisaidie kusimamia hili. Kuna kazi zingine mwenyekiti hazihitaji watu watoke nje, hata kuchanganya zege haihitaji watu watoke nje ya Mkuyuni. Kwa hiyo mimi nikibishana nao ikaja kwako, naomba unisaidie mwenyekiti. Naomba wanamkuyuni wanufaike na mradi huu, wasiuchukie mradi huu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye ule ujenzi, kwenye kazi ambazo si za wataalamu au wataalamu ambao hawako hapa Mkuyuni, hilo tutakubaliana nalo. Lakini kwa kazi ambayo hapana, ambayo sisi wanamkuyuni tunaweza kuifanya, hili sitokubaliana nalo, na tutatoa fursa, tujiandae kupata hizo fursa katika ujenzi. Wapo akina mama watasupply chakula, uongo kweli? Sasa ingia akilini, hata supply wa chakula atoke nje ya Mkuyuni. Kweli sisi Mkuyuni wote hawajui kupika eh? Kwa hiyo tujiandae, hivi punde huo mradi utaanza. Kwa hiyo mimi nitawasimamia kidete wale wahusika kuhakikisha wana Mkuyuni tu wanufaika, tusiuchukie ule mradi. Na kwenye mikopo, mwenyekiti amegusia kwenye mikopo. Kwa kweli mikopo imekuwa ikiwainua sana wakina mama, na mikopo imekuwa ikileta adha kubwa katika familia zetu. Uongo kweli? Ile mikopo mingine oya oya na mingineyo, si ndio? Watu wanahama familia zao, wanakimbia kwa sababu ya mikopo ambayo riba zake kwa kweli zimekuwa zikiwaumiza wakina mama. Pindi mtakaponipa dhamana, nataka niwaahidi, na nilishalisema hili, dhamira yangu, kinachopatikana tufurahi wote, tugawane wote, tufurahie matunda ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mikopo itakayotolewa haitoangalia wewe unatoka sehemu gani au wewe dini gani, wewe rafiki yake na nani. Tutaangalia kwa usawa, kila sehemu wapate haki wanayostahili, isionekane kundi fulani ndio wanufaika wakubwa. Hili kwangu hapana.
Wapo kina mama hapa Mkuyuni wameandika katiba zao mpaka wamechoka, wanataka mikopo Masesa, wanataka mikopo Masesa, na tumaini lao ni wewe Masesa. Hakikisha katiba zao zinapita, wanapata mikopo. Kazi ya kina mama Mkuyuni sio kuomba fedha, wanataka mikopo inayotolewa na Daktari Samia, wanataka mikopo itakayosimamiwa na Nzira Nyingi, na wewe diwani wao uilete kwa kina mama hawa wakafanye biashara, kwa sababu Daktari Samia ameshasikia kilio hapa, anakwenda kujenga soko la samaki, na kina mama hawa ni wajasiriamali wazuri. Akina mama jipigieni makofi. Lakini Masesa, wako vijana wa hamasa hapa, wako vijana wa Mkuyuni hapa, wako vijana mbalimbali, mikopo imetoka, lakini bado vijana wana imani kubwa na wewe, wanataka uende ukapeleke ajenda yao ya mikopo, wapate mikopo zaidi. Lakini wapo walemavu ndugu zangu hapa, na wao pia wanahitaji msaada wako Masesa. Kwa hiyo umuombe sana Mwenyezi Mungu akupe kibali cha kutokubadilika. Shida yetu tunapowachagua mnabadilika Masesa, lakini nina imani kubwa kwako hautabadilika. Nina imani kubwa jinsi ulivyo utaendelea kuwa hivyo hivyo.